Baadhi ya walioteuliwa kwa nyadhifa za makatibu waandamizi wanatafakari kuwasilisha rufaa dhidi ya uamuzi wa mahakama kuu ulioharamisha uteuzi huo. Sunya Ore, ambaye alikuwa ameteuliwa katika wizara ya maji, amesema kwamba tume ya utumishi wa umma ilizingatia taratibu zilizowekwa. Kwa habari hizo na nyingine ni katika Mizani ya Haki.
Makatibu waandamizi wateule walioathirika na uamuzi wa mahakama kuu siku ya Jumatatu uliotaja uteuzi wao kinyume cha katiba, sasa wanataka uamuzi huo kubatilishwa.
We are no longer in the petition, we are interested parties. But now here we are petitioners. We are appealing as petitioners because our rights as Kenyans have been infringed, have been stepped on.
Walitetea nyadhifa hizo wakisema zitaimarisha utoaji huduma kwa umma.
First is to bring efficiency within government in terms of consolidating information, further analysis, a second layer of analysis for the cabinet secretary to monitor and make decisions based on information.
Kwingineko, mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino amehimiza mahakama kumwondolea mashtaka uhalifu. Kupitia stakabadhi zilizowasilishwa mahakamani siku ya Alhamisi, Owino alisema kuwa hakuna shahidi yeyote upande wa mashtaka akiwemo mwathiriwa DJ Evolve amethibitisha kuwa alikuwa na bunduki yake siku kisa hicho kilitokea mwaka 2020. Haya yanajiri wiki mbili baada ya Felix Orinda maarufu DJ Evolve kuambia mahakama kuu ya Milimani kuwa hakumuona aliyempiga risasi. Kwingineko, mahakama Makadara imehimizwa kupuuzilia mbali ombi la kuondoa kesi dhidi ya Mohamed Ahmed Abdi anayeshtakiwa kwa kutishia maisha na udanganyifu.
That he intends to withdraw the matter, that the reason being that the matter does not have enough evidence. And Your Honor, if you can remember very well, this matter came before you after it had been approved by the prosecution.
Mlalamishi kupitia wakili wake alihimiza mahakama hiyo kumwagiza mkurugenzi wa mashtaka ya umma Joseph Riungu kufika mahakamani kwa uwasilishaji ombi la kuondoa kesi hiyo.
Yes, and in between, Your Honor, mischievously, when we came in the next mention date, there was a letter to withdraw the case.
Hata hivyo, maafisa wanaochunguza kesi hiyo walijitenga na ombi hilo.
You are not supporting. You are not aware of it.
We are just, as the counsel, we just met that issue report.
Hakimu mkuu mkazi Mercy Malingwa anatarajiwa kutoa uamuzi baada ya kumsikiliza Riungu.
This letter was written while I was on leave, so I'll need time to look at it first. So what is the status? Will you be consolidating before withdrawal or do we?
Wakati huo, mahakama kuu imesitisha ujenzi wa taasisi moja ya elimu kwenye kipande cha ardhi ya ekari 10 kinachodaiwa kunyakuliwa kutoka kwa mjane. Jaji Millicent Odeni alisitisha ujenzi huo hadi pale kesi iliyowasilishwa na Daula Mohamed Omar itasikizwa na kuamuliwa. Kesi hiyo inatarajiwa kusikilizwa mnamo tarehe 26 mwezi Septemba mwaka huu.